Msemaji barani Afrika.
Naam. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu tena Dar es Salaam.
Tumekaribia ndugu yangu. Dar es Salaam tulivyoiacha ndivyo tulivyoikuta.
Kwa upande wenu nyinyi lakini.
Kwa vitu vyote tuliacha wananchi wana furaha, tumewakuta wana furaha.
Na Dodoma mmeiacha.
Tuliacha watu wengine wana maombolezo, tumewakuta waendelee na maombolezo yao. Kwa hiyo tuna furaha.
Sio kama mliwakuta wana furaha, mliwaacha wana furaha.
Hapana, hapana, hapana. Tuliwaacha wanasimanzi vile vile na tumewakuta wanasimanzi vile vile. Ndio furaha yetu hiyo.
Sawa sawa. Ali, mchezo dhidi ya Tabora United mkiwa ugenini imepata bao kupitia Stephane Aziz Ki. Namba 10, mabao 10 na mnapata alama 3. Kwanza tuambie mchezo ulikuwa wa namna gani pale Al Hassan?
Mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli. Tabora United walikuja wameuma meno kweli kweli. Sisi kama Young Africans, kama club kubwa, tunatoa credit zetu kwa Tabora United. Staff wao benchi la ufundi wanafanya kazi nzuri sana kuiandaa timu nzuri kimbinu. Game ilikuwa tough, pitch nayo kidogo haikuwa rafiki kwa maana ya kucheza mpira wetu ule ambao watu wamezoea, lakini sio sababu ya kushindwa kuwapa credit Tabora United kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Umetupa changamoto nzuri na mwisho wa siku tumepata goli moja lakini tamu. Goli moja lakini tamu.
Ni tamu.
Goli tamu kwa sababu lina point 3. Unaweza kufunga goli mbili ukapata pointi moja. Kwa hiyo moja likiwa tamu na yani moja likiwa na point 3 la kwa moja la utamu.
Okay.
Ushindani wa kucheza na Tabora ukoje? Ni timu ambayo imepanda kwenye ligi ya NBC msimu na imewaonyesha kwamba ina hadhi ya kucheza ligi kuu.
Ile yaani Tabora walichokifanya ni kama tu msikiti wa zamani uliokuwa imamu mpya. Wale jina tu ndio geni, lakini wachezaji ambao wako nao ni wachezaji kweli kweli, wachezaji wa maana. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mzuri sana. Hata wachezaji ukizungumza nao hapa wanakwambia ilikuwa pana ushindani mzuri wa kimbinu, unaweka mali wanachukua mali, wanaweka mali chini wanakuja. Na kwenda wanakuja wanakuja, ilikuwa hakuna kuogopana. Sasa tulikuwa tumewapa angalizo kwamba muendelee hivi hivi ili Watanzania wasione nyinyi ni wakamiaji. Mna timu nzuri, mmeonyesha changamoto nzuri, kwa hiyo mtakuwa muendelee hivi hivi ili watu wasione kama nyie ni wakamiaji. Akija mtu mwingine chezeni kwenye standard hii. Haimaanishi mtashinda kila siku, lakini mtakuwa mnaonyesha mchezo mzuri ambao utafanya watu waone kweli nyie mna timu nzuri. Maana inawezekana amekuja tu jana pale umeuma meno kutaka kutukamia. Unajua kwa hiyo tumwatia moyo na sisi bwana, pambaneni hivi hivi, ziko timu mbovu zitakuja kucheza na nyie, zifungeni. Zipo timu mbovu tumwambia zifungeni, kwa sababu kama unaweza kucheza na Yanga 90 minutes na ukasumbuana nayo, maana yake una uwezo wa kupata ushindi na timu nyingine.
Hiyo kodi mmewapa, zifungeni.
Kwa sababu sisi kama Yanga timu tukiifunga 5, ikutana na timu iliyofungwa 5 mwenzake, zikawa 5-5-2 tumeunganisha zinashindana, unaweza ukaona viwango vyao. Kwa hiyo yule mpata akafungwa naye goli hili tena la set piece, sio kwenye open play, ana timu ya kuzifunga timu ndio zifunga goli 5. Tabora anayo hiyo timu.
Sawa sawa.
Anayo, ana uwezo huo.
Ana uwezo.
Ali, watu wanasema kwenye michuano ya kimataifa ana goli 3 tofauti ya goli 1 na Karamoko.
Semaji.
Ni kwamba vile mnawachanganya watu, nani ni nani huku, nani ni nani upande mwingine.
Sisi hajachanganya mtu yote, sisi tupo kwenye mipango yetu. Na hata mwalimu jana alifanya rotation ya kikosi chetu kuhakikisha wachezaji wote wanapata nafasi, wanacheza kwa ushindani na wanaonyesha walichokuwa nacho. Kwa hata jana umeona profesa alianzia nje pale juu pale akacheza muda, akacheza na Max na Azizi, na bado Yanga ikaweza kucheza kwenye tempo yake. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutengeneza wachezaji bora kwenye kila eneo la uwanja. Kwa hiyo hawa ambao unaona ana perform kwenye Champions League, huku ana perform mwingine, bado ukija kwenye Champions League utaona Stephane Aziz Ki pia akaperform vizuri. Anaweza asifunge, lakini contribution yake, assist ambazo anachangia bado pia zina mchango mkubwa kwenye timu yetu. Pacome pia ukija kwenye ligi bado ana magoli kafunga na assist nyingi katoa. Kwa hiyo kila mahala tunajaribu kutengeneza vijana ambao wanakwenda kuleta ushindani kwenye kila eneo.
Sawa sawa. Semaji, wanasema kwenye upande wa ligi kuu manake imefunga mwaka na alama 3. Ni furaha kiasi gani kwa nyinyi kumaliza hivi, lakini pia Aziz Ki Stephanie, kuna taarifa zinasema kwamba goli lake ile ameli dedicate kwa mashabiki, tuweke sawa.
Aziz Ki ameniambia jana, na hapa nilikuwa natamani atoke hapa nimuite mzungumze naye. Ushawahi kumhoji Aziz wewe?
Uzuri English ipo.
Naongea.
Ulishawahi kumhoji?
Ushatokea.
Msio anaongea, ushawahi kumhoji wewe?
Ushawahi kumuona.
Ushawahi?
Mimi nishawahi kumhoji.
Ushawahi kumhoji Aziz? Nataka nimuite hapa azungumze na nyinyi. Mwisho wa mwaka huu nataka na nyinyi muenjoy.
Okay.
Kwa hiyo nitakaa mtaniambia mnataka mmoja namuita na mnazungumza naye.
Tufurahi. Azizi.
Aziz mwingine Kifaransa kipo?
Pacome. Kipo.
Kipo?
Kipo Si upo na wewe?
Sio unakuja hapa unaanza tu bonjour kimya. Maana unaanza tu bonjour kimya. Bwana, Azizi amededicate bao lake kama zawadi kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, ikiwa ni zawadi yake ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Bwana, muona namba huyu namba
Babu Kaju hiyo.
Babu Kaji.
6 ya nchi. Huyu
Ana balaa sana huyo.
Sure boy katika maisha yake ya mpira ameniambia hajawahi kucheza namba 6. Yaani mara ya mwisho namba 6 alikuwa anacheza mpira mtaani zamani kweli kweli. Lakini Gamondi akamtazama akaambia, wewe unaweza kuwa na shilingi 6.
Na anaipiga.
Mechi ya kwanza hapa tuliocheza Dar es Salaam na nani wao ilikuwa mechi ya mwisho ya Azam Complex, na acha bana ya ligi bwana
Medeama. Okay.
Na Azam ilikuwa Mtibwa.
Mtibwa Shua kapangwa namba 6. Alikuwa na mwalimu kwenda weza akaambia kacheze pale. Jana mwenyewe ndo kawai jezi. Mwalimu jezi yangu kakae pale chini pale.
Kanogewa.
Kanogewa pale, nataka akae pale. Kwa hiyo tumekuwa na ushindani mzuri. Nilikuwa nakuelezea kuhusu zawadi ambayo Aziz Ki ametoa kwa mashabiki, na sisi kama viongozi pia tumefurahi kuona mashabiki wetu, wanachama wetu wanaomaliza mwaka wa furaha. Sisi ni tofauti na kina PWAGU ambao wanamaliza mwaka kwa maombolezo, kwa kuchambaka. Nimeona sasa hivi viongozi wanachambana na wachezaji wao.
Wakina PWAGU.
Kina PWAGU mambo ni magumu kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunafurahia namna mashabiki na wanachama wa Young Africans wanaomaliza mwaka kwa furaha.
Ina gumu kweli.
Kila mtu anafurahi. Hawa wanafurahi, tupo kwenye nafasi nzuri kwenye kundi la Champions League, tumepata ushindi kwenye ligi na msimamo ndio vile tu tuna kiporo. Lakini tungetamani kweli bodi ya ligi wangetugea mechi yetu na Azam tucheze mapema, tukae pale juu. Yaani kama wao wengine hao wako busy viporo.
Azam tena semaji.
Hawa si wengine wako busy hawa viporo. Tungepewa huyu Azam tumalizane naye hata kama ikibidi tucheze mara tatu kwa msimu. Ili tukae tule Christmas tulikuwa tumekaa juu tungefurahi zaidi.
Tumalizane naye.
Na hata uogopi gari yake imewaka.
Azam, inategemea gari gani kaka?
Anamkunja mtu 4 5.
Inategemea gari gani imewaka? Inategemea ni gari gani na imewaka wapi? Gari imewakia, maana inawezekana gari imewakia Kilimani. Wewe tu ikifika hapo inatulia, mnaanza safari upya.
Na imewaka vibaya, yani sio Azam Complex tu, mpaka ugenini. Watu wanapigwa 4G.
Nasemaje? Gari imewakia wapi? Gari imetegeshwa Kilimani. Ikishakaa tambalale tu tunajua utafika Aziz.
Kwamba ikutana na kamlima tena.
Yaani mimi katika vitu na enjoy sasa hivi ni kuziangalia mechi za Azam. Sababu najua mwisho wao wapi. Mimi najua mwisho wao wapi. Najua ile gari ipo kwenye kilima inashuka, kwenye slope fulani hivi.
Inashuka.
Ikishakaa tambalale mtaanza kushuhudia nyinyi. Lakini sisi sasa wananchi upande wa pili tunafurahi kweli Azam anavyoendelea kushinda mechi zake. Kwa sababu mechi mwakani kimataifa PWAGU toka tusumbuani naye.
Aha. Hamtaki ushindani.
Wakati sisi tunapanda ndege tunakwenda labda Egypt cha Champions League, yeye atakuwa anafanya shughuli nyingine kwenye Confederation huko. Hawezi kuja kule.
Kule ambako alisema ni kombe.
Kwa hiyo niwatie Mungu fundi kule ambako walisema ni kombe la mchongo wanaelekea.
La walioshindwa.
Niwatie moyo kina Prince Dube, kina Alassane Jao.
Alassane, Faisal.
Alassane anafunga. Unajua gari kweli kweli ipo kwenye kilima inateremka.
Alassane. Alassane tena.
Kina Faisal, kina Kipre waendelee na hiyo kazi nzuri wanaoifanya. Kile kiporo chao kinachorushwa rushwa, wanatakiwa wawaambie watu kwamba wao ni people. Yaani wasiwe na wasiwasi. Unajua ukishakuwa na timu nzuri utakuwa na uoga.
Yaani wajiachie tu.
Sasa hizi Zaka inabidi aongee sana. Kwamba wawakumbushe watu kwamba kile kiporo japo kina kepeshwa kepeshwa watakanyaga tu.
Watakutana.
Yaani watakanyaga tu.
Ile kazi isipoe.
Unajua ukimtazama PWAGU anavyokwenda kwenda, unasema sometimes tuwape tu pongezi bodi ya ligi. Kwa sababu kama PWAGU angeakanyaga na muziki ya Azam ilikuwa 5 Jangwani 5 Chamazi.
Sare moja ilikuwa
Yaani ilikuwa hivyo. Mnara ulikuwa unasoma huku mjini unasoma na kijijini kule.
kule mbali.
Bwana hawa watu wasogezee mbele. Kwa mechi imepelekwa si mwezi wa pili, si mwezi wa tatu huko. Si ndio, si mwezi wa tatu, si wa nne huko.
Kwa na nyinyi mmekuwa kidogo mmepata disappointment hapo.
Mimi nataka PWAGU aingie mapema kwenye yani mimi nataka nikiangalia ule msimamo Azam sasa shida yake ndio hiyo naye.
Aingie mapema kabla Azam hawajafika Tambalale.
Azam anaweza kafika mwezi wa tatu kama ameshakaa tamba.
Tambalale.
Azam naye sijui atabiliki, sasa akashangaa amefika mwezi wa tatu.
Amekaa level.
Azam Azam shaka amekaa tambalale.
Level.
Mambo yakawa mengi.
Mambo akawa tofauti, akapigwa, hali ikawa tofauti.
Sawa sawa. Semaji, tupe ratiba za mambo yapoje kwa sababu hivi sasa
Bana, tumeshuka leo hapa. Kinachofuatia ni timu ya taifa. Player hao ambao timu ya taifa kesho wanaripoti kwenye kamp ya timu ya taifa. Baada ya hapo kuna ratiba ya Kombe la Mapinduzi. Mchezo wetu wa kwanza ni tarehe 31, tunaondoka nchini tarehe Eti nchini.
Barani.
Nishazoea Champions League tena.
Semaji, unawaza kimataifa.
Tunaondoka Dar es Salaam tunakwenda Zanzibar tarehe 30.
Lakini ni sawa.
30 tutacheza mechi yetu ya kwanza pale.
Na Mapinduzi target zikoje?
Ubingwa tu.
Mnapeleka ile na 20 au ni kikosi lote?
Ya nini?
Mashekhani ameanza kuwatifua.
Tukipeleka under 20 moto ni ule ule.
Wakina Shekhani.
Lakini safari hii tunataka tukiachieve kwa Mapinduzi. Kwanza vyuma tunavyovishusha vingine viende kule.
Viende.
Nataka Wazanzibari, na hii iweke clear, Wazanzibari safari hii kombe la Mapinduzi Yanga tunakuja kweli. Na vyuma tunavyovishusha leo siku ngapi? 5 eh? Kwenye zile siku 7 bado siku 5.
Zile siku 7 hatujasahau.
Watakuja watu Zanzibar kwa ajili ya hiyo kazi.
Maana kwa wale ambao walitoka Zanzibar, mmoja alicheza, wakasema kwamba sisi tunacheza na vijana, hatuangalii matokeo ya siku moja.
Alicheza
Wakala hizi.
Niliona ile statement wanasema kwamba sisi tunapanga vijana kwa
Ulitizama yule?
na 20 iliyozidi.
hiyo wasiumie na matokeo. Haya tulivyowapiga 5 walipanga wazee. Maana weke sawa, mmepanga vijana wamekula 4. Mwachia moyo vijana kama tumepanga vijana msiumie. Vijana hawa wakawauliza, haya bwana nyinyi mlikula 5, mlipanga wazee?
Na ni kama mnawarisha sumu vijana wenu nao walikuwa wanaelekea kwenye 5G.
Na zilikuwa ifike 5.
Ulikuwa unatamani zifike 5?
Yaani mimi nimpigia simu kocha kama Vise bwana umetuangusha. Nimeweka 4, nikamwambia bado. Tulikuwa tuandae bango ile bango kubwa ile, tukaenda ku update lile.
Muweke vijana.
5-1 5 bila. Yanafuatana pale juu pale.
Lakini wanasema hakuna ubaya kwa sababu ni kiganja ndio hichi kidole gumba ndio
Mnamwandaa mpiga set pieces mwingine.
Yaani kidole hiki
kimeenda hivi.
Kimeenda hivi.
tu ilikuwa tayari ilikuwa.
Sawa, tumalizie semaji. Nishai kusoma caption ya fullback wa boli Kibwana Shomari. Alisemaga kazini kwangu kuna kazi. Lakini tumeona katika mechi dhidi ya Tabora alikuwa anajaribu.
Ngoja nimuite.
Stephanie.
Stefan.
Stefan.
Ngoja. Say hi to journalists.
Happy New Year and Merry Christmas to fans.
Happy what?
I'm sick.
When? Since when?
No.
Say just a word
Huh?
Anyway, to young fans.
to the journalist.
Which fans?
Young Africans, young fans.
Yanga.
You are from Yanga. You are Wananchi.
I'm a journalist.
You are Wananchi.
I'm a journalist. Journalist.
But you have to choose your side also.
I'm a journalist.
Okay. So happy Christmas for the Wananchi and Happy New Year for the Wananchi and everyone in Tanzania. Not only for the Wananchi, but everyone. Enjoy in your family. Take care.
And how do you feel after reach the 10 goals in NBC Premier League?
10 goals.
Top scorer.
Top score.
You have 10 goals now.
I can just say Alhamdulillah, I'm happy for my team, not only for me, because football is not only for one people. So I'm happy
Huyo ana shida na hela sio msemaji wewe vipi? Ana shida na hela sio msemaji.
with this way because the team is playing well.
Eti ndio kapteni wetu wewe.
So Alhamdulillah.
Is it true that you dedicate your goal to Wananchi?
Always, always, because it's these people, they come and they play to give power, they come and everywhere to support his team.
Oh.
So the team also have to play for the Wananchi people.
So your target this season?
I want to be champions again.
25 goals.
How many goals?
No, no, the goal is not
25 goals, 25 goals. Imeisha hiyo.
Listen to Ali.
important. The goal is not important.
Azizi, mimi nimekujibia.
It's only the 3 points I need.
25 goals. Imeisha hiyo. Nenda baba.
25.
25.
Ieleweke hivyo.
No, I need always the 3 points.
25.
The goal is
Goli 25, hawezi kubishana.
Sasa atabishana na msemaji tena.
Nishampangia goli 25 atakuwa afunge Azizi. Hiyo limeisha.
Imebaki 15 sasa.
Baki 15. Hizo 15 kuna mbili nyingine atawapiga kina PWAGU. Mbili za PWAGU.
Okay.
Kwa baki 13.
Mzunguko wa pili.
Mbili za PWAGU baki 13. Tatu nyingine za Zaka.
Okay, sawa, haukumalizia kuhusu haukumalizia kuhusu Kibwana Shomari.
Zinakuwa bado 10.
Tumeona mchezo wako umekuwa mzuri.
Kapita hapa.
Kapita dai.
Na alikuwa anajaribu mpaka kufunga katika mchezo dhidi ya Tabora.
Yes, Kibwana bwana.
Ni kama kila anayewekwa moto po vile vile.
Kibwana bwana, Kibwana bwana, Kibwana bwana ameimprove sana, ameimprove sana, ameonyesha kwamba sasa anataka nafasi na yeye. Na ndio kitu ambacho sisi viongozi tunafurahia. Anayepangwa anaonyesha kwamba anataka kucheza. Hiyo ndio furaha sisi wana Yanga. Kwa hiyo tumeona Kibwana, tumeona Kibabage, tumeona Shua, watu wanaopiga mwingi.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa mpira wa barani Afrika. Nataka kumoji?
Tunashukuru Ngoja tuende kwa
Heshima hiyo. Ni heshima kubwa sana.
Mimi nikishaongea huwezi kumoji.
Yaani ukisema unataka maana hiyo ni heshima.
Ni heshima.
Lakini kwa sababu msemaji yupo hatuna shaka.
Ukienda pale huwezi. Mimi nikishaongea mwenyekiti huwezi kumoji tena pale.
Umemaliza. Semaji, kuna kile kichwa mmekisajili yule mwamba wa
Yaani
Video analyst.
analysis.
Nimuite naye, nataka kumoji.
Azungumze Kidogo.
Nataka kumhoji kidogo.
Azungumze neno.
Nataka kumhoji kidogo.
Si mnafunga mwaka semaji hapo mna furaha?
Ah, nataka kumhoji?
Yes.
Unajua naongea lugha gani?
Kitunisia.
Mimi ngoja.
Eto Grube.
Kocha.
Ex Dubai. Wacha aseme neno kwa mashabiki kwa sababu anafunga mwaka pia vizuri.
Kocha aseme neno. Manager.
Meneja pia.
Meneja wa boli Walter Harrison.
Wewe ongea na kocha.
Kocha.